Habari mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Idara ya uhamiaji nchini Tanzania imesema kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa Watanzania imekuwa changamoto kubwa inayosababisha usumbufu kwa idara za uhamiaji katika nchi Watanzania wanazozuru. Idara ya uhamiaji imeyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati ikitoa taarifa mbalimbali za wahamiaji haramu waliopo nchini pamoja na Watanzania waliorejeshwa nchini kutoka nje ya nchi kwa makosa mbalimbali ya kiuhamiaji.
Wewe kama Mtanzania, serikali inakuombea upewe ulinzi unaostahili pale unapokuwa nje ya nchi. Imeandikwa huko nyuma ya passport. Lakini haiwezi kumuombea mtu ambaye ni mhamiaji haramu kwenye nchi anayokwenda. Tusiabuse hata kile ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo natoa wito sasa kwamba Watanzania wenzetu tunaposafiri tuheshimu sheria, kanuni na taratibu za nchi nyingine.
Kubwa ni hilo la Watanzania wenyewe kutokuwa na ile awareness ya udhibiti na usalama wa nchi, kwa sababu sidhani kama mhamiaji haramu atatoka huko anakotoka kama alivyosema, alafu ajue njia zote na vipenyo vyote vya kupitia. Kwa hiyo changamoto kubwa ni sisi Watanzania tubadilike ili tuwe na ile awareness.
Tuendelee na Kurasa. Mfuko wa Taifa wa Afya ya Jamii nchini Tanzania NHIF imetaja kosa la Watanzania kugushi vitambulisho na hati ya kutibiwa kama moja ya changamoto kubwa inayorudisha nyuma jitihada za kupeleka huduma bora za tiba kwa Watanzania. NHIF imeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa utambulisho wa ufunguzi wa milango ya huduma hiyo kwa Watanzania wasioajiriwa wa taasisi binafsi wala za serikali ili kutoa fursa za afya zaidi kwa Watanzania.
Awali tulikuwa hatuweki watu wetu katika vituo hivi vikubwa vya kutolea huduma, yani mahospitali makubwa, lakini tumeamua kuweka watu wetu pale kwamba kama mwanachama wetu anapofika katika kituo kile kwanza akutane na mtu wetu wa bima ya afya. Lakini kingine pia tunachokifanya ni kwamba baada ya kuwa tunapata madai yale na kuweza kuwa na wasiwasi, basi tumeanzisha mpango kwamba tunakaa kwanza na mtoa huduma na kuweza kumwambia kwamba kuna A B C D. Pili ni kwamba tunakaa na watoa huduma pale tunapokuwa tunapitia yale madai yao na kuona kwamba yanakuwa na vitu ambavyo kwa kweli tuna wasiwasi navyo, kabla tujaanza kupelekana mbali, basi tunakaa nao na kuweza kuafikiana nao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni limeshukuru kanisa la Christ Embassy Tanzania kwa kushirikiana na ubalozi wa Nigeria hapa nchini kwa ukarabati wa kituo cha polisi cha Oyster Bay. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni CCP Wilbrod Mutafungwa, ameziomba taasisi nyingine kuiga mfano wa kanisa hilo na kujenga moyo wa kushirikiana na serikali katika kuliimarisha jeshi la polisi nchini.
Tunalishukuru kanisa la Christ Embassy Church ambalo limetokea kule Nigeria kwa huu mchango mkubwa waliotoa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kukarabati kituo cha polisi kwa kukipiga rangi. Lakini pia tunashukuru ubalozi wa Nigeria kwa kumtuma mwakilishi ambaye amekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili zoezi la kupaka rangi kituo linafanyika. Sisi kama jeshi la polisi tunasema jambo hili litaongeza ari kwa askari kwa sababu watakuwa wanafanyia kazi katika mazingira ambayo ni mazuri.
We chose to do the Oyster Bay Police Station to renovate it, not because of any other thing. First, because of the importance of the police to the society. And secondly, when we looked at where they were working, we found out that they need a lot more support from the public and from churches so that they can be able to do their work much more effectively. So we chose to do this, and we're so happy we were partnering with the police, and we hope to partner with other arms of government from now on.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.
Kurasa imedhaminiwa na.